Wanangu wa genge.
Kafa paka kazikwa nyau.
We Mushizo utawaua. Oya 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 we.
Mushizo, watu wakisikia hivyo tu, lakini kuna watu ambao walikuwa wanasikia hawafahamu Mushizo ni yupi, ama wapo ambao walikuwa wanakufahamu.
Yeah. Yeah.
Mushizo ni mtu aina gani kwa ambao walikuwa tu wanasikia wewe Mushizo?
Ni kijana tu mtakatifu, kijana wa Mungu, ni mtu ambaye anafanya mishe zake kama hivyo ya kabisa.
Uh-huh. Safari yako kwenye muziki ilianza vipi?
Mimi nilianza tu kama dancer, yes, nikawa naimbaimba long time kwa mdogo kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta naupenda sana muziki kwa ujumla, nikaanza sasa kupenda na jinsi ya kutengeneza na kuupiga.
Mm.
Nikawa napenda sana nikiona DJ anapiga kwenye kigodoro hivi, nikawa natamani na mimi siku moja napiga, kwa sababu zamani nilianza kwenye library, unajua, kwa sababu katika maisha ambayo tulikulia tulikuwa hatuna uwezo wa kumiliki kwa mfano kama kompyuta, laptop, unajua DJ lazima uwe na vifaa kama hivyo.
Mm. Ah. Mm.
Kwa hiyo nikawa nashinda sana na washikaji sana wengi sana wa ma library, ili niweze kupata time nyingi ya kushinda na kompyuta nini.
Okay. Kwa hiyo wewe kujifunza ulijifunzia hizi tu mtaani mtaani.
Yeah, nilianza mtaani, nilijifunza mwenyewe na sikufundishwa na mtu.
Unakumbuka kazi yako ya kwanza ulipiga wapi? Ilikuwa vipi experience yake?
Kazi ipi sasa? Kwa sababu kuna
Yaani kama u DJ ushajifunza afu ukaingia mzigoni siku watu wacheze.
DJ siku ya kwanza ilikuwa kwenye kigodoro. Na hapo hiyo ilikuwa Kivule kitambo, hiyo Kivule Gongo la Mboto.
Mitaa gani? Uh-huh.
Kwa hiyo siku hiyo unajua asili ya wasanii wa Singeli, sasa hii ndio siri yake.
Mm. Mm.
Sasa asili ya wasanii wa Singeli 99% au watu wa Singeli 99% yote wengi wao waga wanapata support kubwa sana kwa masela before, yani mwanzo kabisa.
Mm. Mm. Okay.
Yes, yani ukiwa chini kabisa, masela ni watu ambao wanatoaga support kubwa sana yani kwa wale madogo, lakini sasa kuna kipindi ukikua wale masela tena inabidi sio kama unakataa, lakini inabidi uahame kidogo ili mradi sasa ufanye biashara, kwa sababu hutakiwi uendekeze sana.
Mm. Mm. Okay.
Yes, kwa hiyo kipindi hiko kwa mimi nilikuwa na mablaza wale wa mtaani wale, unajua ndio tukawa tumeenda kwenye kigodoro.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kigodoro mimi dogo. Sasa pale kuna DJ, sasa uwezo ukamtoa yule DJ, mimi sina huo uwezo. Kwa hiyo mablaza zangu wakatoka kama sita hivi, wakafika pale wakamkoromea yule DJ, toka hapo, unajua zile.
Yeah. Mm. Mm.
Dogo, jamaa akataka kubisha, akapigwa kidogo, unajua zile, jamaa ndo akanipisha.
Mm.
Mimi ndo nikakaa pale.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokaa isee ilikuwa sio mchezo, yani nilivyopiga, kwa sababu mimi yani nilikuwa sina experience ya muziki mkubwa.
Mm.
Mimi nilikuwa nimeshazoea kwenye visabufa tu, nipo library.
Mm.
Sasa ndo siku ya kwanza, isee ilikuwa noma sana, na wale wanangu wa mtaani walinipokea kwa ukubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema kumbe mimi noma, kumbe naweza nikanini. Kwa hiyo yani support yao ilikuwa kubwa, kanipa hamasa nikazidi kukaza sasa, ndio maana mpaka nikafikia hatua hii hapa, na vitu vimekuwa.
Okay, hiyo unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Hiyo bwana, hiyo kama sio 2014 hiyo.
Mm.
Hiyo kama 14 15 hiyo.
Okay.
Yeah.
Baada ya kupiga Kivule umesema safari yako tunaona ikaendelea.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa vipi hapo? Twende hiyo safari yako jinsi ilivyokuwa mpaka sasa hivi. Wewe Mushizo kila mtu anajua uko mtaani.
Safari ni ndefu sana. So nikisema nielezee yote hapa.
Mm. Mhm, kwa ufupi.
Yes. So ndo hapo tukaja tukahama, tukakaa kuna sehemu fulani palikuwa panaitwa Msongola huko pia. Yes.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia nilipata support kubwa sana. Msongola, Mbande Mbande, Mbagala ile.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Yes. Kele ni sehemu ambazo mimi nimejipambania katika muziki wangu, kwa sababu moja ya sehemu ambayo ina support kubwa sana ni Mbagala. Yaani sio mchezo. Kwa hiyo nikawa napiga piga mabiti yangu sasa hapo before sina msanii yoyote.
Okay.
Kwa hiyo mabiti yangu yakawa yanapokelewa kwa ukubwa.
Mhm.
Unajua zile. Hiyo kama 2018 19 hivi.
Mm.
Unajua hapo sina msanii yoyote, hapo ni maarufu yani, lakini ndio yeye kwenye boda boda tu, bajaji nini.
Mhm. Eh.
Kuna siku moja nikapigiwa simu bwana. Simu yangu ya kwanza kabisa.
Mm. Eh.
Bwana Mushizo anakuaje? Nikamwambia unyama. Bwana da, sisi bwana tuna show yetu tupo Rufiji.
Mm.
Kama Rufiji mimi hata sipajui. Basi tuna show yetu tunataka uje kwenye show.
Mhm.
Kaona shikaji ya. Hao waji au inakuwaje? Unajua?
Mtego nini?
Yani sikuamini. Kwa nikakaushia kama siku 4 hivi.
Mm.
Akawa anisumbua sumbua, nikaona nikawashirikisha washikaji zangu kama wawili.
Mm.
Wakasema hebu tuongee nao vizuri. Kwa nikaongea nao, nikakubaliana nao, lakini nikawa nauliza uliza sana watu Rufiji ndo wapi?
Mm.
Lakini nikaja nikauliza Rufiji kwenye nauli 5,000 kwa kipindi kile.
Mm.
Yes.
Okay.
Nikaona kumbe sio mbali.
Mm.
Nikaambiwa Ikwiriri. Kwa hiyo ni watu ambao yani ndio show yangu ya kwanza. Na hapo sina msanii yoyote. Hiyo show ya kwanza watu wananibook.
Mm.
Ikwiriri, naenda mimi kama mimi, umeelewa, naenda kufanya show mimi kama mimi kwa sababu ya mabiti yangu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa nikasema hapa siwezi kuondoka mwenyewe kwa sababu mimi siwajui.
Mabiti tu haya. Mm.
Nikachukua wanangu hao, walikuwa washikaji wakagharamia usafiri wa watu watatu, kula, malazi na gharama wakanilipa.
Mm.
Yes, japokuwa ilikuwa hela ni ndogo kwa kipindi kile.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa ndogo sana.
Kama shilingi ngapi?
Kitambo ile. Pale ile
100,000?
hata laki si kama sema kwa gharama zao walizotumia laki ilifika.
Haiko. Eh. Kwa gharama zao, lakini kwa pesa ambayo alikupa mkononi cash.
Ndogo. Unajua kwa sababu show yenyewe ilikuwa Kigodoro, kwa hiyo wana walikuwa unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo tukafika, mimi nimefika, tumefika usiku pale.
Mm.
Huwezi amini yani, wale walipokelewa kama mfalme. Alafu mimi nikiwa huku mtaani kuna watu kibao kwa kinipinga wananichukulia poa, unajua zile.
Ukuchukulia poa. Eh.
Hapo nafika pale napokelewa kama mfalme yani. Alafu wanangu wenyewe tu hawaamini.
Eh.
Yaani washikaji wanapo, sio watu wanakuja kibao wanakuja kuniangalia, unajua zile.
Mm, mm.
Yaani wanangu wenyewe walikuwa nao yani, wana, yaani mwanangu watu wanakushangaa hivi, unajua zile. Kwa hiyo mimi kitu kile nikaona, yani ikawa ni experience mpya katika maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kweli kumbe kitu ninachokifanya kuna watu wanakichukulia kwa ukubwa zaidi, wanathamini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ilifanya nikazidi kufanya vizuri zaidi, lakini pia kwenye ile show huwezi amini, nilipiga show moja kali sana.
Mm. Mm. Okay.
Nilifanya show ambayo yani huwezi amini mpaka wamama, yani watu yani wanakuja, yani kesho yake ile, yani watu nimeweza show asubuhi watu wanakuja wananishangaa.
Mm.
Sijui umenielewa. Yani noma.
Mm.
Kwa hiyo nikasema kumbe mimi nina kitu. Kwa hiyo tukarudi washikaji sasa, tukarudi kwa nyumbani, washikaji tunaenda nao wakaanza kusambaza habari. Wao sisi tumefika huko kama wafalme nini, unajua zile.
Mm. Mushizo star.
Yani sio mchezo. Kwa hiyo mimi sikuweza, mimi mara nyingi katika maisha yangu, sababu ndoto yangu ni kuweza kukua kila siku kila siku kila siku.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuridhika kwa kitu kidogo.
Yeah.
Sisi kama angekuwa mtu mwingine huenda angeishia pale, sababu kumbe mimi noma, unajua asingekaza.
Mm.
Kwa hiyo baada ya pale nikawa naendelea na maisha zangu.
Mm.
Yes, God akabless, nikaja nikakutana na Bala MC studio kwa tuana tu, Mungu akabless, tukapiga dude la nakuja, tukaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kwa sasa hapo 2020 hiyo ndio tukawa sasa ni show yani na sasa kuna zile sehemu classic nakutana na watu wakubwa na nini na nini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio maana yeah.
Awali ulisema ulikuwa unafanya ukiwa hauna hata wasanii.
Yeah.
Sasa hivi kwa mtu ambaye afahamu unafanya na nani na nani? Wasanii gani?
Mimi show zangu za mabiti si vile vitu vyangu, bado naendelea navyo, na ndio maana mimi nani na mashabiki wengi kwa sababu nina vitu vyangu vya peke yangu ambavyo yani hivyo ni mimi mwenyewe.
Mm.
Sijui umeelewa.
Mm.
Sometimes kama sasa hivi nina magoma ambayo nawashirikisha wasanii, kama nimemposti ni magoma ambayo yamehiti, wivu, sijui umeelewa.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni magoma ambayo yani ninakuwa na muendelezo wa vitu vyangu mwenyewe, ndio maana nakuwa na wigo yani ya mashabiki wengi kwa sababu nina vitu vyangu mwenyewe.
Mm.
Lakini pia mimi nafanya kazi na wasanii wote kwenye upande wa production, lakini pia kama kwenye show mara nyingi nakuaga pia na Meja Kunta, lakini pia mwenyewe mara nyingi sana nakuaga na show zangu.
Okay. Mm. Hivi kwa mtu ambaye afahamu anasikia tu ile wewe Mushizo utawaua, ile ni sauti ya nani?
Ile sauti yangu mimi mwenyewe.
Ilikuwaje?
Ile pale bwana, ile mimi nilienda studio kwa mwanangu fulani hivi Manzese.
Ilikuwaje ile?
Yes, kwa hiyo nilipofika pale Manzese, yule mwanangu ndo aitwa Amanda ndo akanitengenezea.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana, mimi nataka nitengeneze jimbo. Mimi mwenyewe tu nilitamka.
Eh.
Nilitamka mwenyewe nikatengeneza jimbo kama mbili, jamaa akanimixia pale pale chap. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikawa naitumia ndo mpaka sasa hivi. Yeah.
Okay, tutegemee siku moja kukuona labda kwenye Bongo Flava huko, yani uka ama hip hop.
Hapana, mimi ni singeli.
Kwa nini umeamua kuwa upande wa Singeli wakati wasanii wa Bongo Flava tunaona wanakuja huku kujaribu?
Ni vizuri kama ikifikia hatua kwamba mtu anahitaji kufanya kitu cha tofauti, nitafanya kwa sababu uwezo ninao.
Mm.
Yaani mimi uwezo kaniambia nashindwa kufanya muziki wote. Naweza kufanya muziki wowote unaojua. Lakini still mimi nataka watu wanielewe kwanza kwenye njia yangu ambayo ninaitengeneza. So sababu natamani sana niweze kufika sehemu fulani. Siwezi nikachanganya tena vitu mara hivi, mara hivi, mara hivi. No, watu waelewe Mushizo kwa sababu sasa hivi mtu hata mtoto ukimwambia tu wewe Mushizo, utasikia, utawaua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na ukisema neno Mushizo basi inamaanisha ni singeli moja kwa moja.
Utawaua. Mm.
Sasa siwezi tena nikawachanganya mashabiki. Kwa hiyo nitafanya hivyo. Ikifikia wakati kama nitahitaji labda kumix kidogo, lakini mimi nipo kwenye singeli.
Okay.
Yeah.
Jina lako kamili ni Mushizo ama ipoje?
Wewe swali gumu sana.
Kwa nini? Mbona jepesi?
Mimi nina majina yangu kamili.
Ni nani? Majina kamili?
Nayo majina yangu.
Au utaniambia tukizima kamera. Lakini Watanzania pia wanatamani kujua
Nitakwambia. Mimi nadhani Watanzania inabidi wamfuatilie Mushizo. Hayo majina yangu ya Moshi.
Mushizo zaidi. Okay, Mushizo ilikujaje? Ilikuwa vipi mpaka ikawa Mushizo?
Sababu kazi zangu unazozifanya nini na kipindi kile cha udogo udogo nini, kwa sababu mimi nimekwambia sanaa nimeanza tangu nipo mdogo. Kwa hiyo mimi tangu nipo mdogo nakwambia nipo shule ya msingi, mablaza zangu ni watu ambao wanaimba. Yaani mimi marafiki zangu wengi walikuwa na watu wanaimba, ni wale. Yaani wao kuna sehemu palikuwa panaitwa misitu. Kile ikifika saa 11 wao watu tunaenda pale, watu wanapiga tu kelele ile. Sijui oh levi. Sema sasa hivi nashangaa wasanii wa sasa hivi hivyo hawana mazoezi.
Hawafanyi.
Unakuta mtu mwezi mzima aenda kukomaa kwenye msitu anapiga kelele, apate sauti aenda karekodi siku hii.
Zile za bichi nini?
Sasa ndo kama hizo mtu anaruka sijui mbwa mmoja na mtu wake kwenda kulima shamba. Yaani no man. Kwa hiyo mimi hao wengi ndio kwa mablaza zangu, yes. Kwa hiyo mimi yani tasnia ya sanaa tangu nipo mdogo. Kwa hiyo hayo majina ya AKA nilikuwa nimeanza kuyatafuta before yani kitambo.
Lakini mimi unajua mimi ambacho nakitamani kikubwa sana. Mfano tukisema Chege. Chege jina lake lilipata kutokana na muhusika wa kuna kitabu kuna muhusika alikuwa anaitwa Chege akapata Chege.
Yeah.
Shilole ni kwamba alipewa na bibi yake kwa sababu Shilole kwao ni kioo Kinyamwezi. Wewe hapo nilikuwa natamani nijue Mushizo maana yake nini Mushizo? Maana naona bado hujanijibu.
Yes, yeah, hilo ni swali zuri, lakini mimi hilo ni jina tu kwa sababu ni jina tu ambalo nimechakatua katika majina yangu.
Okay.
Yes, yeah.
Okay, kumbe Mushizo limetoka kuna yale majina ambayo umegoma kututajia hapa.
Yeah.
Lakini mimi na imani utakuja kututajia baadaye baadaye.
Exclusive, yes, tafanya siku nyingine. Watu wawe na hamu siku wakihitaji wakiwa wengi sasa bwana nahitaji tumjue, tapiga exclusive, yes.
Wanataka. Okay, niambie kuhusiana na Wivu ilikuwa vipi?
Yeah. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua nyimbo ya Wivu ni wimbo ambao mara ya kwanza kabisa mimi niliuona TikTok kama kipande tu video Kombat ana perform, yes. Nikamcheki. Yes, akaniambia hiyo nyimbo ilishatoka before lakini haikufanya vizuri. Kwa hiyo nikamwambia sasa hii ngoma inabidi tuifanye kwa ukubwa tuondoke. Unajua kwa sababu na mimi ukicheki ni mtu ambaye Mungu kanijalia nina connection nyingi sana. Unajua zile najua naweza nikafanya kitu gani kitu gani tukakua, tunaweza tukaondoka.
Ondoka.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nina uwezo wa kufanya DJ Mushizo featuring J Combat, unaona, lakini nikasema hapana, sio malengo yangu kwa sababu natamani kila siku niweze kupiga hatua kukua. Kwa hiyo nikaona mtu ambaye mimi nikakaa na management yangu tukashauriana, tukaona mtu ambaye anaweza akafit pale ni Baddest. So mimi moja kwa moja nikamcheki my brother Baddest, nikamsikilizisha, nikamwonyesha idea jinsi ilivyo, akabless.
Okay.
Kwa hiyo nikamshtua na Jay, tukapiga dude, tukanini, dude likaondoka.
Kaondoka.
Kwa hiyo na bahati nzuri pia Mungu akabless. Yes, ndo kama hivyo my brother pia Ibra akaja tukajoin naye. Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi, yani ndo namba 1. Yes, yeah, kwenye mitandao yote.
Yeah, of course. Remix hii umeproduce wewe mwanzo mwisho?
Yeah, everything. So produce it. That is my song.
Okay.
Yeah.
Tuambie kwamba wakati sasa unataka kufanya hiyo remix ukawatafuta hao washikaji ambao umewatafuta ili muweze kufanya remix. Mapokezi hata ya Jay mwenyewe ilikuwa vipi, kwamba sawa tuondoke ama ilikuwa vipi?
Kwa sababu ni kitu kikubwa si kwa sababu kama nyimbo ilishatoka afu mtu anakuja anaamua kufanya kitu kikubwa hivyo ambapo labda wewe mwanzo hukuweza kufanya. So ni fursa, lakini pia unaona fursa jinsi gani Mungu alivyotupa fursa. Unajua sisi unaweza ukafanya na yaani wewe unaweza wakaja watu wengi wakataka kufanya na wewe sawa, lakini akaja mtu fulani ukaona tu ni umependekezwa tu basi tufanye. Kumbe Mungu mwenyewe anaona kabisa ukifanya na huyu kitu kitakuwa hivi, itafika hivi, itafika hivi. Na wewe mwenyewe umeona mapokezi yake jinsi yalivyokuwa yes, yani ni dude ambalo limeondoka.
Yeah, ni makubwa.
Kwa hiyo yeah.
Upepo wa Singeli unauonaje?
Sio upepo. Singeli ni muziki mkubwa sana, yeah. Yaani Singeli sio muziki wa upepo, ni muziki ambao mkubwa sana. Ila ukifanya na watu ambao wanaelewa nini wanafanya. Yeah.
Unahisi nini hasa kiki? Maana mtazamo mkubwa wa jamii ni kwamba mtu anaimba Singeli ama watu wanaopenda Singeli ni wahuni. Sasa wewe unahisi nini hasa kifanyike ili sasa hizi perception ambazo zipo kwa watu ziweze kuondoka, ama kipi ambacho watu wanakosea kuhusiana na muziki wa Singeli, watu wanaouangalia?
Kwa sasa hivi bwana watu ambao husika wa Singeli sio wahuni kabisa. Hiyo dhana ishakufa miaka mingi sana. Yes, kwa sasa hivi watu ni smart. Yes, tumeona kama Mushizo yuko smart, unajua zile. Ukiona wasanii wengine wako smart, wanaishi maisha mazuri, tunaishi vizuri, tunamiliki mabiashara manini, Mungu ana bless kipato kipo. Kwa hiyo dhana ya uhuni ilikuwa zamani. Yes, unajua kila kitu kinapoanza lazima kinaanza na changamoto zake. Kwa hiyo kwa sasa hivi muziki hii ni biashara kama biashara nyingine, yeah.
Yeah. Kwa maana hiyo wachane na hizo
Hizo dhana mimi nadhani wamebaki nazo watu wachache sana, lakini kwa 100% wa Tanzania sasa hivi wanathamini muziki kwa sababu kicheki ni muziki ambao hata Mheshimiwa Rais popote atakapokuwepo lazima kuna baadhi ya wasanii wataenda wataperform pale, yeah.
Okay. Tunasema kwamba hakuna ambaye anajua kesho yake, lakini tutegemee yapi makubwa kutoka kwako katika hichi kiwanda cha muziki sasa?
Yeah.
Tangu ulivyoanza tumeona mafanikio ngazi kwa ngazi mpaka sasa hivi, tutegemee yapi makubwa zaidi?
Mimi nadhani yaani hapo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muweza kila kitu, yes, lakini pia kesho yako inapangwa na leo, unaelewa. Lakini pia hata leo yako ilipangwa na jana unavyotengeneza. Kwa hiyo mikakati ni mikubwa, still mimi na timu yangu tuna mikakati mikubwa ya kufanya vitu vikubwa, kwa sababu kila siku mimi napendaga kufanya kazi zangu, yani niweze kuzipita, unaelewa, nishindane na vitu vyangu, sio kwamba nimefanya kitu leo bora basi nahakikisha the next kwamba inakuwa bora zaidi ya jana. Kwa hiyo watu wategemee mambo makubwa sana, yes, yanakuja.
Kabla tujaenda kumaliza, kuna kazi nyingi umezifanya, nitajie mbili tu ambazo wewe unazikubali sana na kwa nini hizo?
Yeah. Mbili. Hapana, mimi kazi zangu zote nazikubali.
Kuna zile favorite, yani mwenyewe unasema hii sikio niliamka vizuri.
Hapana. Favorite? Hapana, kwa sababu mimi uzuri wa kazi zangu 99% yani zote ni noma. Yes, yani zote ni noma kwa sababu yani nikikutajia hapa mimi 99% ya kazi zangu yani muziki wa singeli yani zote ni hit. Kwa hiyo nikwambia favorite ya nitakuwa nakudanganya, lakini zote ni noma, yes.
Itakuwa
Tangu naanza mpaka sasa vitu vyangu vyote yani ni noma. Ndio maana mimi huwaga naangalia kama kipindi natengeneza kitu chochote, huwaga naangaliaga ngoma yangu ya nyuma au labda kitu ambacho nimekitengeneza nyuma kilikuwaje, kwa naangalia nazidisha ubora zaidi ya.
Okay. Maliza kwa kuzungumza chochote ambacho ulitamani nikuulize pengine sijakuuliza.
Yes bwana, yes, goma la wivu lishatoka, yes. Remix pia ishatoka, video yake ipo YouTube now, DJ Mushizo, yes, Ibra, DJ Combat, Baddest 47 nafanya vizuri, Shazam namba 1. Lakini mimi mashabiki zangu nawapenda sana, muendelee kusupport. Cha msingi kafollow account yangu ya Instagram DJ Mushizo underscore tawaua, kwa sababu kuna ma-update makubwa sana yanakuja. So kaa attention, after wivu kuna madude makubwa sana, yani zaidi ya wivu. Hapa ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo kaa attention muda wowote, yes, kuanzia sasa.
No.
Mimi nawapenda sana, muendelee kusupport kwa sababu tunahitaji kuweza kupush kuweza kufikia hatua ambayo ni ya kimataifa zaidi ya.
Okay.